Mimi nichukue nafasi hii kufanya jambo moja tu, kutoa pongezi na shukurani. Shukurani kwa mkurugenzi, watendaji kwa kuandaa kikao hiki vizuri. Yale ambayo tumeongea na ambayo tumeazimia, twendeni tukayatekeleze. Ndugu zangu, naomba niishie hapo. Hapa kazi tu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kimsingi leo tulikuwa na kikao muhimu sana kama halmashauri. Tumeona ni vizuri tukakaa na wadau wa elimu, na hasa lengo kubwa ni kusukuma elimu kwenye halmashauri yetu ya mji wa Mafinga. Lakini ziko changamoto za hapa na pale ambazo kimsingi kama serikali peke yetu hatuwezi kutatua. Tukaona ni vizuri mawazo yetu tukawashirikisha na wenzetu wadau mbalimbali wa elimu ili kushare mawazo, kuona changamoto ambazo zipo tunaweza kuzitatua kwa namna gani. Lakini nimshukuru sana Mungu kwamba wazo hili tulipeleka kwa Mheshimiwa DC, na kwa bahati nzuri kikao cha leo kimekuwa na mafanikio makubwa sana. Umeona wadau wengi wengi sana wameweza kuja na wameweza kutoa michango, mawazo yao ya namna gani changamoto ambazo tunazo tunaweza kuzitatua. Changamoto kubwa kubwa sana ambazo tunazo sisi kama halmashauri, katika halmashauri yetu kuna baadhi ya maeneo tuna upungufu wa miundombinu ya madarasa, lakini tuna upungufu wa madawati, lakini mmesikia tuna shida kidogo ya nyumba za walimu, lakini pia kuna changamoto ya matundu ya vyoo. Haya yote haya tukaona ni vizuri tukakaa pamoja na wadau tuone ni namna gani ambapo tunaweza tukaona kutafuta majibu ya changamoto hizi ambazo kimsingi zimekuwa kero kwetu, kwa maana kuboresha elimu kwa watoto wetu. Tunachoweza kushukuru wadau wetu wamepokea vizuri, wameweza kutoa maoni yao wengi. Umeona wako tayari kuweza kuona namna gani wanaweza kuchangia kwa fedha, kwa mali zao, kwamba uwekwe tu utaratibu wa namna gani wadau hao walimu wanaweza kuchangia. Tunashukuru sana Mheshimiwa DC ameweza kutoa maelekezo kwa wataalamu waandae rasimu ya namna gani wadau wanaweza katusapoti kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu vitu hivi hatufanyi kienyeji kimsingi, lazima kuwe na utaratibu. Sasa taratibu zitafuatwa, rasimu itaandaliwa, mwisho wa siku ikishakamilika rasimu tutaleta hapa, tutakutana tena kwa kikao kingine na wadau, tutaweza kupeana taarifa ya kuona namna gani pengine wataalamu wetu wameweza kutushauri, na hasa pengine ofisi ya mkoa na wilaya imeshauri nini kifanyike ili hasa hasa kuona changamoto hizi kimsingi inabaki kuwa historia. Tunavyo vitu vingi ambavyo kama halmashauri lazima tuvifanye kwa maana kuboresha elimu, lakini tumekuja na mbinu mkakati. Hili jambo kwa sasa tumeona ni kipaumbele, kwa kuwa tumeona athari ya kuto kutatua changamoto hizo. Kimsingi tumeshindwa watoto wetu wameshindwa kufikia malengo. Ufaulu bado, pamoja kwamba ni uko vizuri, lakini sisi hatujafikia lengo. Tunataka watoto wetu wafaulu kwa 100%. Na umesikia katika mkoa halmashauri yetu ya mji wa Mafinga tumefanya vizuri, moja ya halmashauri ambazo zimefanya vizuri, lakini sisi haturidhiki na matokeo. Na ndio maana tumekuja na mbinu mkakati mwingine wa kuweza kufanya vizuri zaidi. Ninaamini kwa vile ajenda ilivyochukuliwa na wadau, hatuoni kama itakuwa ni kama ya zimamoto. Hapana, itakuwa ni ajenda ambayo kimsingi kwanza imeeleweka, wadau wameipokea na wako tayari kuchangia, na baada ya kufanya chochote, hatua tutakapofika hatua fulani, tutakaa pamoja kuona tumefika hapa kwa sababu gani, kuna changamoto gani ambazo pengine tumeona ni kikwazo, nazo changamoto tunataka kuzitatua taratibu. Lakini kimsingi kwa sasa si kwamba ni ajenda iliyoanzishwa afu mwisho wa siku isilete matokeo. Tumeamua kwa pamoja na tunajua tutasonga mbele. Nitoe wito kwa wakuu wa idara, kuanzia ofisi ya mkurugenzi mwenyewe. Naongea kama mwenyekiti wa halmashauri, kuanzia mkurugenzi mwenyewe, kwa sababu yeye ndio ana wakuu wake wa idara. Ni wakati wa kufanya majukumu yetu, kila mtu kwenye ofisi yake. Wakati wa mchakato, wakati wa kurudi kesho, wakati wa kuona tunafanya nini, hiyo biashara imeisha. Tunawakatisha tamaa wadau wetu. Kuna watu ambao kimsingi wana nia njema na halmashauri. Inapofikia mahali tunawekea mazingira ya ukwasi wa kutokufanikiwa ile mipango, kimsingi tunakatisha tamaa. Lakini kama halmashauri ya mji wa Mafinga sasa tunaweka mazingira rafiki kwa wadau na watu wengine wote ambao wanatamani kufanya kazi na halmashauri ya mji wa Mafinga, tunafungua milango wazi. Tumeshatoa maelekezo kwa wataalamu, umesikia, ni kweli hatuwezi kujua kwa sababu watumishi wetu ni wengi. Mawazo ya kila mmoja mmoja huwezi kujua, lakini kimsingi kama halmashauri tumejipanga vizuri kuona hakuna mtumishi hata mmoja ambaye anaweza kaa kikwazo kwa wananchi wetu.
Lakini pili, kwenye mkutano huu tulikuwa na ajenda kubwa ya kujadili namna bora ambayo tunaweza kuanzisha mfuko wa elimu katika halmashauri yetu. Na tumefikia hapo kwa kuwa tunatambua kwamba halmashauri peke yake ina majukumu mengi, ikiwemo jukumu la kutoa elimu bora kwa Watanzania na wananchi wa halmashauri ya mji Mafinga. Lakini jambo hilo haliwezi kutekelezwa vyema na halmashauri peke yake. Kwa hivyo lazima lishirikishe wadau mbalimbali ambao wako katika halmashauri yetu ili kuona kwa pamoja tunaweza kuondoa changamoto ambazo zinaikabili sekta ya elimu katika halmashauri ya mji wa Mafinga. Na ndio maana tukafikiria kwamba moja ya ajenda kubwa ya mkutano huu iwe ni ajenda ya namna tutakavyoweza kuanzisha mfuko wa elimu katika halmashauri. Na ni matarajio yetu kwamba tutakapokamilisha na kuanzisha mfuko huu, changamoto nyingi sana ambazo zinakabili sekta ya elimu katika halmashauri zitaweza kutatuliwa kupitia kwa mfuko huu ambao utakuwa umeanzishwa, ambao utatengenezewa taratibu vema kabisa za kuratibu michango ya wadau na michango ya watu mbalimbali ambao watakuwa wanatoa katika halmashauri yetu. Hivyo ni matarajio yetu kwamba halmashauri itaendelea kufanya vizuri, lakini baada ya mfuko huu kuanza kufanya kazi, halmashauri yetu itakuwa ikifanya vizuri zaidi katika sekta ya elimu. Halmashauri yetu ni moja ya halmashauri ambazo zinafanya vizuri sana katika taaluma kimkoa na kitaifa. Na unapokuwa na mafanikio unakuwa na kazi kubwa sana, kwa sababu lazima ubaki pale kwenye mafanikio yako ama ufanye vizuri zaidi ya hapo. Kwa hiyo sisi tunafanya vizuri na tunataka kufanya vizuri zaidi, na ndiyo maana sasa tumesukumwa kuanzisha mfuko huu wa elimu ili tuweze kuendelea kufanya vizuri zaidi, na tunategemea na ni matarajio yetu kama nilivyosema kwamba tutaendelea kufanya vizuri kabisa, ikiwa ni matokeo ya mfuko wa elimu ambao tunategemea sio muda mrefu utakuwa umeanzishwa katika halmashauri yetu. Mfuko wa elimu utajielekeza kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye shule zetu. Tunazo changamoto za miundombinu, ujenzi wa vyumba vya madarasa, ukamilishaji wa maabara, ujenzi wa nyumba za walimu, lakini pia tuna suala la samani ambalo tunataka kulimaliza kabisa, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ametoa maelekezo ndani ya mwezi mmoja swala la madawati hili limemalizika. Kwa hiyo swala hilo, mfuko huo utajielekeza katika hiyo, lakini pia kuratibu mambo mbalimbali ya taaluma. Tunazo shughuli za mitihani, tunazo shughuli za utoaji tuzo kwa walimu wetu, wanafunzi wanaofanya vizuri. Kwa kweli mfuko utakuwa na kazi nyingi, na tunadhani zitasaidia sana katika kupelekea mafanikio kwenye sekta ya elimu. Suala la elimu ni suala nyeti sana katika jamii zetu, hivyo wadau wote tuweze kushirikiana. Tunazo changamoto nyingi sana, tuunganishe nguvu, tushirikiane, tufanye kwa pamoja, tunaweza kutoa changamoto zote ambazo zinakabili sekta ya elimu na watoto wetu wakapata elimu iliyo bora kabisa. Asante sana.